Kwa utakatifu ambao Mungu anauzungumzia leo ni kupenda jirani yako, ni kupenda ndugu yako, na hatuwapendi wanaotupenda tu, hata wanaotuchukia na wenyewe tunawafanyaje? Tunawapenda. Hapo umesikia kimya? Mkiangalia sana, tena ameliweka neno msisitizo sana, mkiliangalia sana neni shina la uchungu lisije likafanyaje? Likachipuka ndani yako. Shina la uchungu lisije likachipuka ndani yako. Shina la uchungu lisije likachipuka ndani yako. Shina la uchungu lisije likafanyaje? Likachipuka nini? Ndani yako. Yesu asifiwe. Narudia tena, Yesu Kristo asifiwe. Shina la uchungu lisije likachipuka ndani yako. Nimesema uchungu unazaa kuugua. Yaani unapokuwa unaumia kila saa, unapobeba maumivu, umeumizwa kazini, umeumizwa kwenye familia, umeumizwa na ndugu zako, jamii ya watu wanaokuzunguka wa muda wote wanakujeruhi moyo, moyo unaumia, unaumizwa mpaka na uliowazaa mwenyewe. Sijui unaumizwa na mume au mke, unaumizwa na nani, sijui bosi wako. Kadiri unapobeba maumivu ndani yako, inazaliwa nini? Sema uchungu. Na ule uchungu ukishachipuka ndani, nimesema inakuzalia kitu kinaitwa ugonjwa, aidha ugonjwa wa presha au ugonjwa wa sukari au sukari si lazima tu kama wanavyosema wao, umekula vyakula ambavyo sijui mama mara sijui figo ikashindwa kuchuja sumu, halafu baadaye ile damu ikawa sumu, eti ikatengeneza kinachoitwa sukari. Sosi ya haya yote ninayosema, unapotembea na moyo wa mauti tayari ni nini? Ni uchungu. Unaposhikilia aliyekutukana jana, aliyekudhulumu, aliyekufanyia, na ukambeba kwenye moyo wako, nimesema inazaa nini sasa? Uchungu. Na ule uchungu ukikomaa, ndiyo anayesababisha magonjwa. Unaanza kusikia presha, sukari, unaanza kusikia magonjwa hata mengine mimi siyajui, lakini yamezaliwa kutokana tu na wewe moyo wako kuwa na nini? Na uchungu. Kasome kitabu cha Kutoka 6 ule mstari wa 9 na wa 10. Ngoja nikusomee, alafu nitarudi hapa nilipokuwa nasoma. Kitabu cha Kutoka, nataka uone hapo pia uelewe maana halisi ya uchungu unaozaliwa pale ambapo umeshindwa kuwa na nini? Na utakatifu. Kitabu cha Kutoka 6:9 anasema, Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Kwa hiyo hapa tunajifunza, unapokuwa na uchungu moja, ufuasi unafanyaje? Unaondoka. Kutii Mungu kunaondoka. Anasema hata kiongozi aliyeitwa anaitwa Musa aliyoongoza kwa majira yale, pamoja na kwamba ni Mungu alimtuma aende kwao awaeleze walichopaswa waambiwe, wajirekebishe, Mungu alete uponyaji kwenye maisha yao, wakakataa, wakasema hatutaki kukufanyaje? Kukusikiliza. Lakini kinachopinga ndani ya mtu kukataa kukutii, kukusikiliza, ni kwa sababu ndani yako kuna nini? Uchungu. Nimesema uchungu unazaliwa na nini? Oho, kwa mujibu nilichokuwa nakifundisha, kukosa utakatifu. Yaani upendo ukiondoka ndani yako, Anasema tafuteni kuwe na amani na kila mtu, maana hakuna atakayemwona nani? Mungu asipokuwa na nini? Na huo utakatifu. Kwa njia namba moja ya kumwona Yesu ni kuwa na upendo. Utakatifu ni kupenda wengine. Utakatifu ni kutenda mapenzi ya nani? Ya Mungu. Anasema mkiangalia sana shina la uchungu lisifanyaje? Lisichipuke ndani ya mioyo yenu. Nimekuonyesha aina ya moyo ambayo tayari uchungu umefanyaje? Umeingia. Moyo wa Israeli uchungu ulipoingia, walimsikiliza Musa tena? Walienda sawasawa na maelekezo ya Mungu ambayo Mungu alimtuma Nabii Musa. Hawakutii. Kilichozaa ndani yao uovu, kutotii, ni kwa kuwa walilimbikiza maumivu. Huyu amekuja amekuumiza, huyu amekuja amekuumiza, huyu amekuja amekufanyia hiki, huyu amekuja amekuibia, huyu amekuja amefanya hiki na kile. Haya yote anatendwa mtu mmoja, halafu ghafla yale uliyofanyiwa yote yanageuka ndani kwako kuzaa nini? Uchungu. Shina sasa linachipuka kwa sababu linazaa. Likishachipuka uchungu ndani yako, nimesema inazaa ugonjwa, na ugonjwa inapokomaa ndani yako inakuletea nini? Mauti. Nasikia mtu amefanyaje? Amekufa. Sema amen. Kanisa la Mungu, umenielewa? Mtu mmoja wiki hii alihitaji huduma, alikuwa ni mgonjwa sana, lakini wakati naomba naye alionyesha imani ya uponyaji. Akaniambia ilimwanza wiki iliyopita tu hali iliyomwanza, lakini wakati naomba Mungu akaniletea neno la maarifa nikiwa naomba naye, nikajua kilichokuwa kinamsumbua. Lakini tuliomba, nikamjenga, kwa sababu sikuwa naona mbele ya huyu mtu tena wakati naomba. Yaani naona pale ninapoombea hapo kwenye hatima, lakini mbele ya maisha yule ninapoombea sikuwa naiona. Sio kama unanielewa ninachosema. Lakini niliomba naye nikamjenga kwa imani ya kumwamini Yesu. Sasa nikamwacha kwa Yesu, nikamleta kwenye kusudi la kumwamini kwamba njia pekee ya kumwona Mungu na utakatifu wako ni hii hapa. Asifiwe Yesu. Juzi natafuta simu yake haikaipatikana. Jana nikapewa taarifa kwamba amelala. Lakini jambo moja nimefurahi kwake, alikuwa na imani kubwa ya kumwamini nani? Mungu wake. Lakini ananiambia nimelima, nimehiki, nimefanya hivi. Yaani anajaribu ainuke. Kwa sababu siku ile tulipofanya maombi, pamoja na kwamba alikuwa hawezi, aliinuka. Akaniambia pa jioni nimeweza kumwagilia mashamba yake. Ni mtu ana bustani. Sasa nimemwagilia, nimefanya kazi, nimesikia vizuri. Lakini kuomba sioni nimesema wapi? Mbele. Sasa sikuwa najua kwa nini sioni mbele, ila Mungu alikuwa anajua kwa nini nimemlenga kumjenga aamini wokovu. Sema amen. Mimi faraja yangu kwake ni kwamba nilipokuwa nasema naye alikuwa na imani kubwa ya kumwamini Yesu sana. Yaani ukiomba sasa ni tayari hapa ndipo, yani ana kabla hujamuuliza ameshakupa mashuhuda yeye kwamba kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yake. Ni kitu ambacho hata mimi alinibariki imani ile nilipoiona ndani yake. Lakini jana nikapigiwa simu na ndugu zake kwamba ameitwa na Bwana. Sema amina. Unanielewa ninachosema?
Kwa hiyo hata ndugu zake nilipowaambia nimemhudumia, walikuwa hawajui. Kumbe ulimpata na ukaongea, kaambia ndio, na ushuhuda akanipa. Sema amina kanisa. Nafundisha shina la uchungu likichipuka ndani yako, anasema hata utii, hata unyenyekevu, hata ufuasi, hata kuenenda sawasawa na Mungu anavyosema itatushinda, kwa sababu hilo shina limeshafanyaje? Limechipuka. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, yani neno, lakini hawakumfanyaje? Hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo, kwa ajili ya utumwa. Utumwa unatokana na mateso ya yule aliyekufanyaje? Aliyekutesa. Unapoteseka muda mrefu, unapoteseka, unataka suluhu leo haupati, unatafuta kesho haupati, kesho kutwa haupati, mtendogoo haupati. Kinachozaa moyo unazaa uchungu kwamba mbona jambo hili nimelifight kwa kitambo nipokee, lakini sifanyaje? Sipokee. Mungu si mwanadamu. Mstari wa 10 anasema Bwana akasema na Musa akamwambia, ingia ndani ukaseme na Farao mfalme wa Misri ili awape ruhusa wana wa Israeli watoke nchi yake. Mungu anapokutoa utumwani, anapotaka ulinde utakatifu. Utumwa ni kitu chochote kilichotesa nini? Maisha yako. Huo ndio unazaa uchungu. Unapolima shamba mwaka jana hujapata, mwaka huu hujapata, mwaka uliopita ule mwaka juzi hujapata, maanake hasara, umeinvest fedha nyingi, lakini hakuna ulichokipata. Ndani yako imezaliwa nini? Uchungu. Kwa nguvu ya kuamini neno ndani yako unakuwa haipo tena, kwa sababu kuna nini? Uchungu. Na Yesu anasema hakuna atakaye muona Mungu asipokuwa na nini? Na huo utakatifu. Yaani vazi la kwenda mbinguni ni wewe kuwa nani? Vazi la kubarikiwa ni wewe kuwa nani? Takatifu. Heshima yako inaletwa na utakatifu wa kimungu ndani yako. Sifa ya kupendwa, kutafuta.